Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Sasa tunaelekea mwisho wa uwasilishaji wa nia ya kushiriki kwenye shindano hili ambayo ni tarehe 15 Machi mwaka huu 2020. Baada ya hapo awamu ya pili itafuata ambayo kipindi hicho itaanza tarehe 16 Machi, ambapo sasa itakuwepo fursa kwa wananchi wote. Inatosha tu kusema kwamba tangu zoezi hili lianze, TCRA imepata ushirikiano mkubwa mno kutoka vyombo vya habari, ingawa bado TCRA inaamini ushiriki wa vyombo vya habari unaweza kuwa mkubwa zaidi. Niombe kukumbushia umuhimu wa tukio hili kwa uchache kama ifuatavyo, na hii ni mwendelezo wa tulisema haya siku ya uzinduzi. Jambo la kwanza, umuhimu wake ni kuwatambua na kuwatunuku watoaji wa huduma bora zaidi za mawasiliano. Lakini jambo la pili, kuongeza ubunifu katika utoaji wa huduma za utangazaji, lakini kuongeza ubora katika ufanisi wa huduma za mawasiliano katika sekta za posta, simu na internet. La nne ni kuongeza chachu na mchango wa sekta ya mawasiliano katika kukuza uchumi wa kidijitali.
Katika mchakato mzima wa kuweza kupata hawa ambao watapewa tuzo hizo, ambao wataonekana kwamba ndio wamekuwa katika wale 17, katika yale magrupu kundi 17 wameonekana kwamba wao ndio wanatoa huduma bora. Utaratibu umewekwa ili kuweza kuhakikisha kwamba tunawapata kwa njia ambayo ni ya umakini, ya sawasawa, ambapo itakuwa haina yani ya uhalali. Lakini uhalali huo unapatikana wapi? Kwa kushirikisha pia jamii. Kwa hiyo sio kwamba sisi mamlaka wa mawasiliano tunafanya huu mchakato sisi peke yetu, hapana. Utaona kwamba tunaanza na uwasilishaji wa fomu. Kwa hiyo mshiriki mkubwa wa kwanza ni yule mtoa huduma, na atakapokuwa anawasilisha fomu hii amepewa nafasi ya kuandika, ni kama anatoa andiko ambalo kila mshiriki maswali yako manne ambayo yanafanana. Kwa hiyo atatakiwa ayajibu maswali yale, na katika yale maswali yeye mwenyewe atajielezea. Kwa hiyo ina maana amepewa nafasi ya kueleza ni jinsi gani ambavyo huduma yake imechangia au imeleta impact kwenye jamii, ni jinsi gani ambavyo katika kutoa huduma ameweza kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano vizuri, ni jinsi gani ambavyo amekuwa mbunifu katika kutoa huduma zake. Kwa hiyo wote wataulizwa maswali ambayo yanafanana na wote watajibu maswali haya na kuwasilisha fomu hizo katika tovuti ambayo imetayarishwa maalum kwa ajili ya zoezi hili.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV camera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationery. Karibuni kwenye branch zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice. Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe, au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.